Mwimbaji nyota wa R&B kutoka Marekani Mario ameomba radhi hadharani, na hii ni baada ya video yake kuweza kusambaa mitandaoni na kwa watu mbalimbali, pia ikimuonesha akimfukuza cameraman jukwani wakati wa show yake ilikuwa ni Fresno Fair, California nchini Marekani. Na tukio hilo pia lilizua mjadala mkubwa sana mitandaoni, huku mashabiki wakimkosoa ukosefu wa subira na ustahimilivu kutokana na tukio pia ambalo alikuwa amelifanya. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mario pia alieleza kwamba hakujulishwa kuhusu uwepo wa kameramani huyo kabla ya kupanda jukwaani, akisema kwamba aliingia dakika 10 tu kabla ya kuweza kuanza kutumbuiza. Lakini pia alidai kwamba kameramani huyo alikuwa amesogea sana mbele ya jukwaa, jambo ambalo lilimchanganya karibu ajikwae wakati pia akiwa anatumbuiza kutokana na kukosa taarifa zake. Kwa kile ambacho alikuwa amekiandika ni kwamba mara kadhaa nilimwona kupitia jicho la pembeni nikapoteza umakini, na wakati mmoja karibu nijikwae kwenye spika. Kwa kawaida kameramani hapaswi kuwa karibu hivyo, isipokuwa kama ana ruhusa maalum, aliandika Mario kupitia kwenye akaunti yake Instagram. Lakini alikiri kwamba alikasirika na kutoa maneno makali, lakini akakubali kosa hilo kwa unyenyekevu kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya, na hii ni kutokana na kushambuliwa pia huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mario alimuomba radhi kameramani huyo pia, akisisitiza kwamba haikuwa ni chuki binafsi, lakini pia alimaliza na kuwashukuru pia mashabiki zake ambao walikuwa wamemuunga mkono licha pia tukio hilo, na kuahidi kuendelea kuwa msanii ambaye pia ana nidhamu zaidi, huku akidai kwamba amewahi kutumbuiza katika mazingira magumu ya kila aina, na akisema kwamba yeye ni moja kati ya mtu pia ambaye anazingatia sana taaluma yake na kile ambacho amekuwa akikifanya, na hataki tukio moja pia liweze kufuta mema yote ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini utakumbuka pia mashabiki wameupokea msamaha huo wa Mario kwa mitazamo tofauti, ambapo licha ya wengi kuweza kumsamehe, wapo pia ambao wanadai kwamba haujawa wa dhati kwa upande wa kameramani huyo kutokana na tukio pia ambalo amekuwa akilifanya, kitu ambacho kimeibua hisia nyingi sana kutokea kwa watu. Ni kwa sababu gani hata kama alikuwa hana ruhusa kutokea kwenye timu yake au upande wake, ni kwa nini amfukuze kwa kile kitendo ambacho alikifanya pale kwenye jukwaa wakati huo pia akiwa ana perform, hata kama alikuwa anataka kumharibia, kitu ambacho kimepelekea watu wengi zaidi waweze kuchukulia kwamba inawezekana ikawa ni chuki binafsi ambazo msanii huyo pia alikuwa nazo, hali ambayo imesababisha kuzua hisia tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi kutokana na hicho ambacho kimefanywa na Mario na amekuwa akitrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Sio mbaya pia kama ukatuandikia kupitia sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na washikaji zako wa karibu, ili pia muweze kupata story kila mara kupitia akaunti yetu. Yo, mimi naitwa Bernard. Peace.